You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Yule si wenu wa kwangu.
Ae, basi nenda.
Kwanza kiunoni, tafuta bata wangu.
Ah.
Ae, mara yuko kwa jirani ananitia machungu, basi nenda kituoni.
Ahe.
Tafuta bata wangu.
Ae,
Yule si wenu wa kwangu.
ae,
Kwanza kiunoni, tafuta bata wangu.
Ae, ananitia machungu, basi nenda kituoni.
Ahe. Haha.
Kibao chake Offside Trick akimshirikisha Mzee Yusuf, Bata Wangu.
Mhm.
Unajua zilizopendwa, yani hizo enzi nakwambia, nilikuwa zit class 5 class 4 hapo, yani kulikuwa kuna shika, and I really love the songs because zinatufunza.
Kibao kitamu sana. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Na kwenye tabia kera hilo basi, msikilizaji, ziko zimekatika dakika 13, bado ni saa 4 asubuhi.
Mhm. Mhm.
Kumbuka ni tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kipindi ukipendacho cha We Talk Show kiko live, unakisikilia ukiwa wapi? Nataka tuingie kwenye tamko, kwenye tabia kera. Kunradhi msikilizaji, pale niite Patience Samba.
Mhm. Mhm. Faustinah Mwende.
Nataka niwakere watu fulani hivi, na leo nataka niwakere both men and women, lakini hii sana inaingiliana na wanawake.
Twende nalo.
Wanasema kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Chajiuza, kibaya chajitembeza.
Mhm.
Kuna hii story ambayo imekuwa ya body lotion, mambo na nini na nini, mambo na BLL.
Mhm.
BLL kwamba haya ni mafuta ambayo yanatumika kujaza mwanamke katika sehemu zake za mwili, ambapo unakuwa mwanamke anajazika, yani mwanamke anajaza, like anakuwa na shape nzuri.
Anajaza, yani anakuwa si ati si ile hali ya kumaanisha kwamba anaenda kufanya surgery. Sasa hii ni mafuta ambayo inatumika, mtu anajaza, shepu inakuja.
Sasa hivyo sasa.
Kama shepu ni ile hatusemi hapo.
Hawa ni kondoo.
Hapo sasa usiniambie kuna mafuta ambayo watu imefika sasa.
Hawa ni kondoo. Inaitwa body lift lotion.
Body lift lotion. Mhm.
Na nasema hivi kwamba wanawake wenzetu ambao wanatumia mafuta haya kujitembeza huko nje, let me tell you, kuna wakati mwanamke akizeeka, huu umezeeka.
Aha. Kabisa.
Sasa hiki ni kisa ambacho kimetokea nchi ya Nigeria. Kuna huyu mwanamke maarufu sana, ni actor, anaitwa Someone Ojo, kitu kaa hiyo.
Mhm.
Alafu kuna huyu Destiny Etiko.
Mhm.
Hawa ni wanawake ambao waliamua tu wajitengeneze mwili kwa muda mrefu sana, lakini kulingana na taarifa ni kwamba, ama kulingana na fununu ni kwamba walienda, hawa kwanza walienda wakafanya zile za kujifanyia surgery, lakini sasa hivi wameona wametrend sana mpaka imefika mahali wanaona like it is no more trending, lakini ile wakati ilikuwa ina trend, wakaona hii ndio trending, sasa tuitumie sisi tuweze kutrend kama the actresses ambao wana act katika hii nchi ya Nigeria.
Mhm. Aha. Mm.
Lakini sasa hivi msikilizaji, ninavyozungumza, hawa wanawake ambao walikuwa wanajitembeza kutumia shape ambazo si zao, waliweza kwenda kutoa hizo vitu. Sasa hawatumii tena BLL, wamejiweka natural.
Mhm.
Wameamua tu. Sasa mimi swali langu leo katika Tabia Kera, mwanamke umekosa nini? Ni kitu gani ambacho umeona tu kinakukosesha amani mpaka unaenda kujijaza mwili ambao si wako?
Unajua kwamba si eti inamaanisha eti ni wale watu ambao wako digital.
Mwende.
Nimejua kwamba siku hizi wamama wakishazeeka wakubali kwamba washazeeka. Unapata mama yuko 40s, yuko 50s na yule mama yuajipodoa, ameanza kujipaka hizo mafuta. Unapata yule mama, unaona nywele zake zimebadilika, lakini yule mama hataki kujikubali kana kwamba amekuwa mzee. Na sijui mbona wazazi wetu na moso ni wazazi wetu ambao bado unapata mzazi mtoto wake, mzazi anajipodoa, anajipaka ile mafuta bado akuwe mama na arudi kama digital. Bado mtoto wake bado na yeye yuajipodoa arudi pale. Sijui ni nini ile competition inaendelea katika ile familia, kama hiyo familia bado itaendelea mbele. Kwa hivyo kitu kingine sijui nini wasichana wanatafuta sana. Mungu akikuumba Patience, alijua kwa nini amempa Patience kitu fulani kidogo, na lingine akakwambia Patience inaumba, kila mtu akikuona anasema yes, nilifanya jambo hapa.
Kweli.
Sasa sijui mbona mtu anataka kujibadilisha mwili wake ikue, yani unajua hiyo ni kufanya Mungu akuwe mpumbavu. Juu inamaanisha je, ni kama Mungu hakujua alivyokuwa akikuumba ukuwe mslim, ukuwe mnono, unaenda kujitafuta mafuta uanze na unaharibu pesa ukienda kutafuta yale mafuta.
Sasa kuna vile mimi nataka niseme kwamba Wakati mwingine tuzidi kuangalia hali zetu za maisha.
Mungu
Usiangalie sana kutrend.
Mhm.
Usiangalie ni kipi. Unajua sometimes sisi wanawake tunajikosoa. Na tunajikosoa kisa na maana mwanaume wako amekuona hauna shape.
Aha.
Hivi sasa hivi mwanaume wako akikwambia kwamba baby wangu naona kuna vile hii kifua chako kiko sawa, maybe sura yako haiko sawa, maybe mwili wako uko sawa.
Mhm.
Kisa na maana mwanaume wako amekwambia.
Mhm.
Maana nimesema leo Tabia nataka nizungumzie wanawake na wanaume. Chanzo kubwa cha wanawake kujitengenezea mwili ambao si wao, wanaume ndio wanasababisha. Unaona kwamba mwanaume anaona hatosheki na ule mwili, anasema kwamba nataka ugeuze huu mwili kuwa hivi na hivi.
Mhm.
Nimeona mwanamke fulani, niliona bibi fulani ako hivi. Sasa mwanamke fulani mwendee ambaye ni mwanamke basi wako, unaanza kutamani mwili wake, unataka kugeuza wa kwako, eti unataka kugeuza mwanamke wako akue kama mwili kama yule ambao si wake. Kwa nini ugeuze mwanamke wako akue vile?
Yeah.
Wakati mwingine nasema kwamba tudumu jinsi tulivyozaliwa. Wakati mwingine tusipende kujiingiza katika vitu ambavyo hatuwezani nazo.
Kabisa. Mhm.
Wakati mwingine saa uko na hela, utazitumia vizuri, utatumia hiyo mabielele, utatumia, utaenda surgery, lakini pesa ikiisha itakuwa vipi?
Mhm.
Sasa sijui itakuwa vipi.
Unajua binadamu sisi hatuangalii kuna siku ambayo itafika, hata kama wewe una pesa siku ya leo, haujui kwamba siku ya kesho unaweza amka ukajipata huna lolote. Sasa unajua changamoto huja kuingililia mahali ambapo mtu ashajipaka zile mafuta, kila mtu anajua kwamba they are very expensive.
Yeah.
Na after ile mafuta umetumia kwa muda mrefu na umekuja sasa ukafika mahali hauna lolote, hauna pesa ambazo zitakukimu uende wewe zile pesa. Sasa ushamaliza zile pesa na unataka kuenda ile mafuta. Changamoto zenye huwa ziko pale ni kwamba unataka zile pesa uende mafuta. Kwa kuwa kama una zile pesa hujajipaka ile mafuta, skin yako itabadilika na utarudi kuwa yule mtu ambaye yule wa kitambo.
Kweli.
Sisi tumekuzoea ushakuwa brown skin na kitambo ulikuwa black. Sasa sisi tunashangaa huyu mtu unaona mikono huwa inaanza kubadilika, magoti huku chini unaanza kula, yule mtu ni mweusi, kumbe ni vitu zake alikuwa anajipaka.
Vipi? Kweli.
Sasa hiyo ni changamoto moja. Pia wanawake, hiyo inabidi inaingia changamoto nyingine ni kwamba huyo mtu kama wako katika mahusiano anaanza kudanganya mtu wake, sijui nataka pesa ya shopping, kisa na maana nataka kuendea zile pesa, haendelee na sura yake ionekane iko nzuri.
Kweli.
Sijui mbona watu wanajaribu miili yao, na Mungu tunaambiwa kwamba our body is the temple of the Lord.
Yeah.
Sijui sasa mbona watu wanaendelea kuharibu miili yao, na Mungu akikuumba halikuwa na umuhimu na kukuumba kama uko hivyo brown skin.
Mwili.
Mungu alijua kwa nini amekuumba hivyo.
Kweli.
Tusiongeze vituko katika miili yetu. Our body is the temple of the Lord.
Kutokana na hiki kisa cha huyu hawa actors ambao ukiangalia historia yao, but unaona Nigeria actors karibu ya wote, yani wote waliona wakatengeneza miili, kuanzia Regina Daniels, hao wote, like hawa wanawake waliamua tu sisi tu trend tu na BLL.
Aha. Mhm.
Like I don't know why, but let me say kwamba haraka haraka haina baraka. Wakati mwingine ukitumia haya mafuta, ukiendea hizi surgery, at last tushakuzoea, mwendee shape yake ya kawaida ni hii, hata ukiongeza bado still hatuoni chochote. Alafu the thing is the women don't know kwamba mwanaume, kuna wanaume ambao hawapendi hizo shape.
Yeah.
Like kuna mwanaume tu ako confident that this is my girl, hata bila hiyo shape ako sawa, bila hicho kifua ako sawa.
Yeah, vile uko. Mhm. Kabisa.
Sasa sijui kwa nini wanawake waende wajiongezee vitu ambavyo hawawezani navyo.
Mhm.
Jikubali jinsi ulivyo mwanamke, na wewe mwanaume ambaye unasababisha mwanamke wako aende atengeneze shape ambayo si yake, kisa na maana eti muona mwanamke mwingine ametengeneza. Hiyo tabia jamani imetukera, na siku ya leo katika tabia yetu tunasema mkome, tena mkome, tena mkome sana.
Mhm. Mkome, mkobe kabisa. Aha.
Kwa hivyo kuanzia siku ya leo mjue kwamba hatutaki hizo tabia, na tunawaambia mkome, mkome, mkome kabisa. Na kuanzia leo iwe ni taarifa kwamba wanawake wote tumeumbwa jinsi tulivyo, basi tunajikubali sisi tulivyo. Kama hunitaki, wacha nikae na mwili wangu jinsi ulivyo, si lazima niolewe by the way.
Mhm.
Tulisema si lazima tuolewe.
Bora una pesa.
Si lazima nioleke by the way.
Yeah.
Acha tu nikae single, lakini mwili wangu uko sawa. Najua sijaongeza mahali, sijapunguza mahali.
Mhm.
Na nikipungua maybe ni afya yangu tu iko hivyo.
Kabisa.
Lakini hivi hivi, mapenzi yakae tu. Kwani lazima?
Mhm. Si lazima.
Si lazima. Kwa hivyo msikilizaji, tunapunga tena unyunyu kidogo tu.
Aha.
Tumsikie pale Shenseea akisema hit and run, alafu itakuwa ni vizuri na vizuri zaidi. Niite Patience Samba.
Mhm. Faustinah Mwende.